Tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru na mashetani ambao wanatupelekea katika hali za namna hiyo, sijui majini mahaba, ambao wanafanya kwamba unakuwa si mlingoti chuma wala sio bendera chuma, au yale machawi ambayo tuliofanyiwa mpaka tunakuwa sio imara, tunakuwa ni magari mabovu katika hali za namna hiyo. Ama faida ya tatu ya mmea huu wa fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam katika hali ya kijinsia kwa wanamume, tunasema la yujadu ayi awaradu janibiya litanawul alkhurub bihadhihi alilaji jinsiyan ala aksin alilajat alkimyaiya. Mwanachuoni huyu anasema hakupatikani, la yujad ayi awarid janibia, hakupatikani matatizo mengine kwa kutumia mmea wa fimbo ya Mtume Suleimani. Yaani kwa maana kwamba utakapotumia mmea wa fimbo ya Mtume Suleimani usitarajie kwamba utakuja kukumbana na matatizo fulani fulani ndani yake, la, bali unaenda kupata fursa iliyokuwa nzuri sana ya kuweza kuliendesha jambo lako la ndoa yako katika hali iliyokuwa nzuri. Sasa wewe kaka, wewe baba, wewe babu, unarudia kuwa kijana wa miaka 15 kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Yaani wewe baba ambaye unasema kwamba labda mimi umri wangu ni miaka 50, umri umekwenda. Baba unasema una miaka 60, umri wako umekwenda. Ukitumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam unarudia kuwa kijana wa miaka 15. Damu kabisa ile ile inayochemka kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu huu mmea ni wa maajabu sana. Na ndio mwanachuoni anasema la yujadu ay awarid janibia, hakupatikani matatizo mengine ya nje ya hapo baada ya kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Litanawul khurube, eti kwa sababu ya kutumia matumizi ya mmea wa khurube, bihadhihi alilaji aljinsia, kwa hii tiba ya kutibia tatizo la nguvu za kiume, ala ay aksi alilaji alkimiaiya, kwa kiwango chochote, kwa aksi yoyote ile, kama jinsi ilivyo tiba za kemikali zinginezo zozote zile. Yaani kama zile tiba za kemikali ambazo mtu akizitumia anapata nguvu za kiume, lakini wakati huo huo amepata athari kutokana na kemikali zilizopo katika ile dawa. Sasa hii haina kemikali ya aina yoyote ambayo kwamba itasababisha madhara mengine, la, bali ukitumia mmea wa fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam unakuwa umetibia nguvu za kiume na hakuna kemiko zozote zinazoweza kuja kuleta athari nje ya hapo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Wewe unasubiri nini baba yangu? Na wapo vijana wengine wana miaka 10, wana miaka 25, lakini ukimwangalia utasema ni babu wa miaka 7. Yaani kijana hajiwezi kabisa. Subhanallah, ya salam. Mpaka unamwambia ndugu yangu, wewe ulikuwa wapi? Yaani ilikuwaje kwaje umri huu ndio ilikuwa inatakiwa damu ichemke, eti sasa hivi ndio damu imekuwa ni damu mgando. Sasa miaka 70.
Anaonekana kama babu wa miaka 70. Hatari.
Sasa ndio maana nasema kwamba huyu baba wa miaka 70, wa miaka 60, wa miaka 50 akipata fimbo ya Mtume Suleimani anarudia kuwa kijana wa miaka 15.
Eh. Mm. Aise?
Na huyu kijana ambaye leo hii anaonekana kama ni babu, ana miaka 25 30, lakini uwezo wake ni kama babu wa miaka 80.
Mm. Mm. Ndio.
Atumie shajaratul khurube, ataona habari yake
Anarudi kwenye ubora wake.
vizuri kabisa yani.
Kama alikuwa anatembea dakika 100, dakika 70, anakwenda dakika 180.
Hakika hakika. Lakini pia tunasema faida nyingine ya shajaratul khurube, mmea wa khurube au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, tunaenda kupata, tunasema yahsini halati mazajia lada rijal, inaenda kufanya tahsini halati almazjia, hali nzuri ya masjid.
Hatari. Mm.
Masjid ni kama ile mchanganyiko wa mambo.
Naam.
Mathalani, mtu huyu hajala, mtu huyu ana msongo wa mawazo, mtu huyu sijui anafikiria itakuwa, yani akili yake imekaa vurugu vurugu katika hali za namna hiyo.
Pengine anaumwa, hajala, msongo wa mawazo hapo hapo.
Wallah. Sasa na hili jambo linatakiwa akili iliyokuwa imetulia. Sasa maana yake ni kwamba huyu mtu ili aweze akaenda kulitenda jambo vizuri, atumie shajaratul khurube, itaenda kumwekea akili yake na ubongo wake ukakaa sawa, na hivyo kuweza kulimudu jambo lile kwa ufasaha kabisa, mpaka mama anaweza akasema mashallah, leo yani toka tulivyoingia katika ndoa miaka 20 iliyopita, leo mashallah.
Mm.
Shekhe.
Toka nianze kukujua.
Leo angalau.
Wapo wanaopewa mashallah shekhe. Sasa kama baba wewe hujawahi kupewa hata mashallah hata siku moja, njoo uchukue shajaratul khurube uone kazi.
Eh. Eh.
Katika hali za namna hiyo. Lakini faida nyingine ya mmea wa shajaratul khurube au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, tunasema yusaidun ala istirkhai wa takhallus min ad-daght al-hayat. Nasema inampa fursa mwanamume na kupata ile istirkha, yani kuliraksi katika jambo.
Ndio.
Unajua bwana Mnakani, wapo ambao hawana ile kurelaksi katika jambo lile.
Mm.
Yaani ndio maana utakuta vijana wengine mpaka mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Hakuna utulivu.
Anaweza akawa katika ile mbuga za wanyama, tunasema sasa ndio ameenda kwenye utalii.
Mm.
Kuna mbuga ya wanyama inakuwa ni kubwa ile, ambapo wewe ndio unataka ujiachie pale, yani kuna punda milia wanapita na yani katika hali za namna hiyo, lakini hofu imemwandama katika moyo wake.
Mm. Ndio. Naam. Eh.
Kwa hata ile sherehe ya kufurahikia mbuga za wanyama Mikumi kule.
Kuona simba swala sijui nani inakuwa shida.
Ya salam.
Anaona bora tu iishe tu hii utalii nirudi.
Na tukisema namna hii watu wazima wanatuelewa kabisa.
Naam. Naam.
Mikumi pale.
Hatari.
Ukiwa katika ule uwanja wa Mikumi ule mbuga ya wanyama pale.
Eh. Mm.
Lazima ufurahikie mandhari mazuri.
Lazima, yani hujawahi kumuona simba unamuona, au ndio umezoea kumuona simba swala ambao wanakupa furaha. Sasa ikitokea kwamba siku unaanza kuwachukia, unatamani urudi haraka, hapo sasa kuna tatizo.
Lakini kitu kingine tunasema yuhsini amaliyati hadmi wa yahmi min al-intifakhati allati tusabbib fi ta'khir raghbati al-jinsi.
Ndio.
Kitu kingine ukitumia mmea wa shajaratul khurube, ambapo tunasema ni fimbo ya Mtume Suleiman alayhi salam, itaenda kufanyia yahsin amaliyati alhadmi, itaenda kufanyia ile hali nzuri ya mmeng'enyo wa chakula chako.
Mm. Mm.
Kwa sababu hiyo wayuhmi min alintifakhati, itaenda kukuepushia na ile kuvembewa, allati tusabibu fi taakhuru raghbati aljinsi, kwa sababu kuvembewa tu kwenyewe kunapunguza ile raghbatul jinsi, yani ile amsha amsha hamasa kunapunguza katika hali, au gesi, mtu anakuwa na magesi mengi katika hali ya namna hiyo, kunapunguza ile hamasa ya jambo hilo.
Mm.
Lakini kitu kingine yusaidu ala bathi hayawanat almanawiya fi jismi, tunasema utumiaji wa fimbo ya Mtume Suleiman alayhi salam itakufanya kwanza uchelewe kupata ile taakhur albathi alhayawanat almanawiya, kuchelewa kutokutumwa wale spams, kuchelewa kutokutumwa wale spams.
Mm.
Sijui nikizungumza hivyo unanielewa bwana Mnakani?
Naam.
Kwa sababu mtu mwingine akienda kwenye utalii basi na ameshawaagiza nendeni.
Eh. Muda huo huo mzigo umetumwa.
Subhanallah. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo wale watachelewa, wale wageni watachelewa kufika.
Ndio.
Yaani mpaka wageni wanakuja kufika, ninyi mlisha nani ishakwisha.
Tayari safari imekwisha fika. Eh.
Kwa katika hali ya namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kula kheri. Sisi bado tunapatikana maeneo Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kutupigia kwa namba 0758 6785 52, 0758 6785 52, 0758 6785 52. Na hiyo fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam utakuja kuipata kwa sadaka ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Shilingi 10,000 ndiyo sadaka yake siku hiyo ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Lakini pia siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili inatakiwa kuanzia saa 1 kamili uwe umeshafika na ujichukulie zako bakora ya wachawi na uchawi wao. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, hapa tena nakuja kuwaelezeni fawaidul khurube linisai, faida ya fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam kwa wanawake. Maana tumetoka kwa wanamume na kuja kuwaongelea wanawake, faida yake.
Nao pia wanafaidika.
Mwanamke anapotumia fimbo ya Nabii Suleiman alayhi salam katika maradhi ya kibiolojia, sasa sio achana mambo ya kichawi na mashetani, tumeshatoka huko. Tunasema yahsinu khurube min mazaji almar'ati 'inda al'alaqati alhamima ma'a zawji wa yazid min raghabatiha aljinsiya. Mama anapokunywa fimbo ya Mtume Suleiman alayhi salam, tunasema yahsinu khurube min mazaji almar'ati, inaenda kumfanyia mwanamke uzuri wa mazaji, yani kama mama ambaye mwenye msongo wa mawazo, mwenye mambo mambo mengi, yani inaenda kumrudishia ile hali iliyokuwa nzuri, inda alaqati alhamima, kwa sababu ya ile alaqati alhamima, mahusiano baina yake yeye na mwenza wake, maa zauji, pamoja na mumewe, wayazidu min raghbatiha aljinsia, na itaenda kumzidishia hamasa ya tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo.
Hali yake ya kawaida.
Kwa hiyo wale wakina mama ambao baba akiwa nyumbani pale anakuwa na wasiwasi, mbona mimi leo siko vizuri, mimi sijisikia. Sasa tumia shajaratul khurube, utaona manufaa yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini faida ya pili kwa mama atakayetumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, tunasema yamna'u tawatturu athnai alalaqa, humzuilia kuto kupata tawaturu, yani kuishiwa ile hamasa mapema wakati wa safari yao. Unajua bwana Mnakani, wababa ndio mashupavu sana, wanapenda sana kutembea kutoka kule katika safari.
Naam. Ndio.
Sasa wamama hufikia pahala, bana mimi nishachoka kwenda kwenye safari zako hizo bana, nenda mwenyewe huko. Ataendaje mwenyewe? Kwa hiyo mnataka mwende wote.
Na natakiwa muende wote.
Bwana Rajab, bwana Rajab unanielewa vizuri.
Naam.
Sasa mama anafikia njiani kwamba ile hamu ya kutoka, yani ile out ile. Bana mimi leo sitaki out. Yani wallah anaishia njiani.
Nenda mwenyewe bwana.
Sasa hiyo hali inaenda kuondoshea kwa kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Lakini pia tunasema fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam kwa mama, tunasema yusaidu ala takhlisi almahbali min arrawaih alkariha allati tatakawan bisababi albakteria walifrazat. Mama anapotumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam akanywa, basi ile itaenda kufanya takhallusul mahbal, kwenda kutengeneza, kusafisha njia, kuisafisha njia ya mama ikakaa vizuri katika hali za namna hiyo, minarawaihu alkariha, kutokana na ile sijui niseme nini ile, lakini katika hali ya namna hiyo, unajua zile njia za kwenda
Mikindani.
Mikindani, wakati mwingine unaweza kukuta kuna matakataka sijui nini, unaweza jamani hapa kuna dampo hapa sijui wallah kuna miba na nini wallah.
Ndio. Zina miba wakati mwingine unakuta gari yenyewe inaweza kuchomwa.
Sasa katika hali ya namna hiyo basi inatakiwa unapotumia hii inaenda kusafisha njia, njia inakuwa ni nzuri kabisa yani katika hali za namna hiyo. Mimi nadhani hapo bwana Mnakani nikisema hivyo umeshanielewa nini ninachokusudia.
Naam. Ndio manake.
Kwa hiyo allati tatakawanu bisababi bakteria, ambayo hiyo hali inaweza ikamtokelezea mama kwa sababu ya bakteria waliosheheni katika njia ya kuelekea safari yao katika hali ya namna hiyo, au ifrazati, au akawa njia ile inakuwa na michiriziko ya maji katika hali za namna hiyo ambayo yasiyotakiwa, yasiyokuwa halisi na ambayo hayaleti mazingira yaliyokuwa mazuri katika hali za namna hiyo. Waweza kukuta unapita barabarani bwana Mnakani ukakuta mvua imenyesha, njia yenyewe inaporomosha maji nini nini nini. Sasa inakuwa umevaa kiatu chako vizuri lakini raba
Kiatu nacho kinatoka huko kimeloa.
ya salam.
Ndio.
Kwa hiyo unapotumia mmea wa tunasema shajaratul khurub au fimbo ya Mtume Suleiman alayhi salam, unaenda kuweka safi njia na inakuwa ni barabara iliyokuwa nzuri, na magari, gari lako litapita vizuri na wala sio bovu tena, kwa sababu litakuwa limeshatibiwa kwa uwezo wake tabaraka wa taala.
Ama faida nyingine kwa mama atakayetumia shajaratul khurub au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, tunasema yamna tashannuj al-adalati athna al-alaqati al-hamima, itaenda kumzuilia mama kutokupatwa na tashannuj. Yani tashannuj ni kukakamaa kwa viungo, tashannujul adalat, kukakamaa kwa viungo, athnai al-alaqati al-hamima, wakati wa makutano yeye na baba. Wapo akina mama ambapo wanapokuwa katika makutano utamsikia anakuambia, mguu umenikamata ganzi imenikamata sijui nani, sitaweza kwenda kwenye safari. Sasa wakati huo mama analalamikia kwamba labda ganzi imekamata kwenye mguu, anataka labda pengine apumzishwe kwanza kidogo ile safari isiendelee. Wakati huo baba ndo amekolea sasa. Sasa hii inaenda kupoteza ile amsha amsha. Sasa huyu mama anayekuwa katika hali ya namna hiyo aje apate fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam biidhnillahi tabaraka wa taala. Jamani, hii mada ni nzito, lakini tutajitahidi kutafuta maneno kidogo ambayo yako mguu upande.
Ni maneno ya wanasema tafsida ambayo hayaendi kwenye ukali sana.
Yako mguu upande. Yala rawa.
Na
Nadhani wananielewa vizuri. Kwa hiyo anapotumia hii shajaratul khurub au fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, hiyo hali haitomtokelezea katika maisha yake, katika alaqatul hamima.
ndio.
Lakini faida nyingine kwa mama tunasema yu'tabaru al-khurub min al-aghdhiyati al-ghaniyati bi vitamini E walladhi yusaidu fi ittilaq ash-sha'r au ash-shu'r wa tahsini furwatu ar-ra's. Yu'tabar al-khurub, imekubalika ya kwamba hii khurube ambayo tunaita ndio fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam, min aghadhiyati al-ghaniya, ni miongoni mwa kilaji kilichokuwa na utajiri mkubwa wa vitamin E, yani kwa vitamin E. Walladhi yusaidu fi itilaqi ash-sha'r, kitendo hicho cha kwa sababu ina vitamin E, mama itaenda kumfanyia mazingira mazuri ya nywele zake, wa tahsini furwat rasi, na kufanya uzuri wa kichwa chake kakaa katika urembo wake ulio mzuri. Unajua wanawake moja urembo wao ni nywele. Sasa nywele zikiwa shaghala baghala inakuwa ni mtihani pia.
Inakuwa mtihani. Na wengi wetu hatupendi wanyoe.
Wa kwanza mimi ati. Mimi
Akinyoa lazima aje na maelezo. Bana, ilikuwa kuwaje mpaka unakuja na para?
ilikuwaje mpaka na kwanza mwanamke akinyoa upara inakuwa hata inapoteza kabisa yani.
Hatari.
Para ni la mwanamume bana.
Naam. Dume akija na para safi, ila wewe unakuja na para bana, hebu njoo na maelezo imekuwa kuwaje tena?
Safi tu. Unakuja ya salam. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama faida nyingine kwa mama tunasema yuhmi basharata min ash-shaykhukha al-mubkira. Mwanamke akitumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam itaenda, tunasema yuhmi al-basharat, itaenda kulinda ngozi yake min ash-shaykhukha al-mubkira, kupatwa na shaykhukha. Shaykhukha ni zile hali ya uzee.
Ndio.
Uzee tena wa mwanzoni mwanzoni, yani binti ana miaka 35 lakini ukimtazama utasema ana miaka 60.
Ameshaanza kuzeeka.
Ngozi yake ishaleta dalili ya kuzeeka. Sasa ili dada uweze kurudia katika urembo wako, tumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam
Ndio.
katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo tunasema siku ya Jumamosi ndio siku yenyewe, na sisi bado tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Njoo siku ya Jumamosi upate fimbo ya Mtume Suleimani kwa kuondosha maradhi kama haya nimeeleza kwa baba na mama, ambao ni maradhi ya kibiolojia, matatizo ya kibiolojia. Lakini kama pale mwanzo tulivyoanza kwa mambo ya kichawi, mambo ya mashetani, na ndio maana mimi nikaita ni bakora ya wachawi na uchawi wao.
Wow.
Katika hali za namna hiyo, ni siku ya Jumamosi, kesho kutwa, si ya kukosa hii. Na sadaka yake ni shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Unapata bakora nzito, unaenda kuwatandika wachawi. Na hata hivyo pia hii utaenda kuitumia kwa kinga ya nyumba pia. Kwa yoyote anayetaka kuja kuanga ndani ya nyumba yako, tumia bakora ya wachawi na uchawi wao.
Kwa yoyote anayekuja kuwanga katika biashara yako, tumia bakora ya wachawi na uchawi wao. Kwa yoyote anayekuja kuwanga katika kazi zako, katika kazi yako, kiwanda chako, tumia bakora ya wachawi na uchawi wao. Kwa yoyote anayekuja kuwanga katika shamba lako lisio na mazao, tumia bakora ya wachawi na uchawi wao. Na kila sekta moja wapo nitaielekeza siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili namna gani mtu aende akatumie bakora ya wachawi na uchawi wao. Utaenda kusafisha mtumbwi wako kwa ajili ya kupata samaki katika hali ya namna hiyo. Bakora ya wachawi na uchawi wao, utaenda kusafisha gari lako kwa ajili ya kupata wateja. Bakora ya wachawi na uchawi wao, utaenda kusafishia bodaboda yako ili uweze kupata wateja katika hali za namna hiyo. Yupo mtu bodaboda amekaa kwenye kituo chake, anaweza kata masaa mawili hapata hata mtu wa kumpakia.
Mwenzie anapakia,
Mwenzie anapakia, anaenda anarudi, anaenda anarudi, yeye yupo tu.
Anaweza wewe mwenzangu niendelea kwa bibi nini?
Sasa hapo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema ni siku ya Jumamosi ambao unakuja kupata fimbo ya Mtume Suleiman alayhi salam kwa sadaka ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala, na jambo hilo litaanza asubuhi tu mapema sambamba na dua maalum ambayo itakayoweza kuongozwa siku hiyo. Inshallah nipende kualika usiweze kukosa siku hiyo na kuweza kupata manufaa makubwa yatokanayo na kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hello. Habari? Salama. Tunazungumza na nani? Karibu. Ndio. Kwa heri. Hello.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Habari yako?
Nzuri, mimi naitwa Shakira binti Yusuf, niko na Liendele.
Naam, karibu.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi. Hiyo fimbo na maana mpaka hiyo siku ya Jumamosi kwamba mtu kama una muda hata kesho huwezi kuja kufuata.
Haya basi sikiliza majibu. Hiyo bakola mpaka Jumamosi hata au kesho tu akiona vipi anakuja anaichukua anaondoka nayo.
Naam. Na hiyo yenyewe inafika kesho. Kwa hiyo kesho hawezi kuja kuipata.
Oh.
Kwa sababu ndio ipo kwenye maandalizi ya safari. Maana usiku huu alfajiri ya kesho ndio inaanza safari ya kuja huku. Kwa hiyo hataweza kuipata kwa kesho inshallah.
Aya, nafikiri Bi Shakira umesikia kutoka na Liendele.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari yako?
Niko shwari kabisa. Habari za mnyumbani?
Salama. Tunazungumza na nani?
Umebahatika kuongea na Sebastian Mohamed Mkanda, niko Ngorongoro juu Mnarani.
Karibu.
Asante sana. Kwanza nimshukuru huyo shehe. Mimi kwa kweli nilikuwa na gari langu ile ilikuwa mbovu mbovu vile, hata kama mlima Ngorongoro na njia namba moja ilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Lakini niliagiza kuna mtu fulani na kweli kiba chake nilipata mpaka sasa hivi gia namba 4 kwa kweli ninavuka nalo mlima Ngorongoro.
Aise.
Asala.
Kwa vile kwanza nimshukuru sana, Mungu amjalie tena sana sana sana.
Bana, asante sana bana.
Asante sana Rajabu.
Asante sana. Na mimi nashukuru bana, mzigo wako ule nimetafuna hapa mpaka nimenenepa bana.
Bana, mimi kwanza nimshukuru, mlifika salama lakini.
Nashukuru aise.
Sasa kusema 94.9 tunaipenda.
Haya, asante sana, uwe na usiku mwema.
Asante sana.
Naam.
Haya, nyingine hii hapa. Halo.
Halo.
Naam, habari yako?
Safi, habari za huko?
Salama. Tunazungumza na nani?
Mimi naitwa Hassan Said.
Karibu. Karibu. Aha. Naona unakoroma tu. Halo? Pole. Mwingine huyu hapa. Huyu hapa. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako?
Salama za siku mama.
Salama. Tunazungumza na nani?
Ongea na Umar bin Salim Mnanga kutoka Kidae Geita.
Karibu.
Swali yangu kubwa, Nataka huyu dokta huyo bwana atembelee kijijini huko bwana, kama unaongoza sana nje huko atembee huko kijijini huko.
Okay, haya tumsikilize, atatembelea.
Haya, asante.
Dokta, kijijini huko unaitwa.
Naam. Mimi niseme tu biidhnillah tabaraka wa taala, wazidi kuniombea dua inshallah, na mimi naweza ikafika huko. Napenda sana, natamani sana yani. Yaani wanaposema hivyo mimi roho inaniuma sana. Kwa nini nisiwafikie na wao wakaweza kuyapata mazuri yake Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah.
0713 43 98 91.
Simu sasa ongea naye
She, utaka ongea na mama hapa ambaye ana shida ya uzazi.
Inshallah baada ya kipindi hapa nipigie inshallah.
Baada ya kipindi she, piga simu tena. Piga namba hii utampata na utazungumza. Na nafikiri ni tatizo ambalo unashughulika nalo pale.
Hakika.
Aya. Hello. Aya, pole sana. Yomba amepokea simu na amepokea simu na yeye amekata. Ya pole. Hello. Hello. Habari? Salama. Tunazungumza nani?
Naongea na Amina.
Nani?
Amina
Amina kutoka wapi?
kutoka Ilala, Mango Pachani.
Mango Pacha 4. Karibu. Karibu. Takusikiliza. Eh? Hospitali? Hospitali?
Hospitali wanaume
Oh. Basi shehe atatusaidia eh? Endelea kusikiliza kipindi, tutapata majibu hapa hapa. Sheikh
Mimi hata sijamsikia anakusudia nini sasa.
Bi Amina anasema akitaka kuolewa, yani akitaka kila anapokuja kuchumbiwa wanaume wanakimbia.
Subhanallah.
Anakuja anachumbia, alafu inaishia kwenye uchumba tu, mtu anateleza huyo.
Subhanallah. Subhanallah. Mimi nimuombe tu aje tuonane kwa sababu na muda wenyewe umeshaisha huu, siwezi nikafafanua kwa marefu. Nimuombe dadangu Amina biidhnillah, kama unasikia, njoo siku ya Jumamosi au Jumapili au Jumatatu uje tuonane moja kwa moja, nijue namna gani ya kusaidia inshallah.
Okay. Haya, tumalize.
Tunamaliza kwamba siku ya kesho kutwa Jumamosi ndio siku yenyewe yani, ambayo inaenda kuondosha hali hizo kama dada yangu hapo Amina amezungumza. Ni jambo ambalo linalosikitisha sana shekhe wangu, kwa hasa kwa mzazi ukakuta kwamba binti yako haolewi, haipendezi yani. Hata kwa kaka pia kumwona dada yako wewe hana stara yoyote pia hata haipendezi yani.
Ndio.
Anaweza akapewa majina yasiyokuwa mazuri huko mtaani na ambapo na wewe pengine ukaja kuyasikia inakuwa haipendezi. Lakini ukija kusikia kwamba dadangu ameolewa, dadangu ana mume, yani ni faraja yani wallahi. Kwa hiyo tuseme kwamba wote kwa pamoja wetu wanaofanana na Amina wenye matatizo hayo ya kutokupata mume wa kumuoa, stara, au wanakuja lakini hawakamilishi, wanakimbia, basi njoo tuweze kuyaondosha haya, kwa sababu pengine unaweza kukuta umefungwa na kichawi, umefungwa na mashetani, usiweze kuwa katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Na si hivyo tu, hata wapo wakina mama ambao ni wajane bado wanahitaji kustirika.
Naam.
Wapo wakina mama ambao waliachika bado wanahitaji kustirika. Wanastirika vipi sasa? Waje tuweze kuonana siku ya Jumamosi kwa kutumia fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam. Kama ulirogerezewa, kama ulitupiwa mashetani ili uwe katika hali ya namna hiyo, tunaenda kuyaondosha kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala na kurejesha ubaya huko uliko toka. Na wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo hayo tuliyozungumza kama nguvu za kiume, basi njoo tuyaondoshe haya, kwa sababu nguvu za kiume zinaweza zikawa zimeondoka kwa sababu ya maradhi ya kibiolojia au maradhi ya kichawi, matatizo ya kichawi au mashetani. Na uwe kama babangu mmoja hapa kanichekesha, anasema mwanzoni alikuwa anatembelea gia moja Lakini mwisho wa siku baada ya kupata tiba nyumba ya tiba na dua, anapiga gia ya kwanza, gia ya pili, ya tatu, ya nne.
Mzee Mkanda. Mlima Ngorongoro anaona kama anatembea kwenye tambarare.
Ya salam, mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Haya ndiyo yanayotakiwa jamii salama katika mji wa Mtwara. Sasa wewe unasubiri nini? Njoo siku ya Jumamosi na Jumapili tuweze kupata fimbo ya Mtume Suleimani alayhi salam.
Okay.
Jitahidi mapema asubuhi uweze kufika inshallah. Mimi ni kuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hamisi Suleiman, nikushukuru pia kwa kuweza kutufundisha. Pia tushukuru kwa wote ambao mmetufuatilia kwa namna moja ama nyingine. SMS ni nyingi kweli kweli, nyingi mno zimeingia, lakini pia simu pia ni nyingi. Wakati unapokea simu unakuta kuna simu inakatwa sababu ya kupandiwa na simu nyingine hapo hapo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini pia niseme ndio sehemu ya majukumu. Kila mmoja alikuwa anahitaji asikike hapa, lakini mara baada ya hapo basi unaweza kumpigia tena shehe kwa namba hiyo hiyo ambayo umepigia hapa. Kwa hiyo ukitoka hapa unaweza kumpigia tena private akakusikiliza kupitia 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au 0758 67 85 52, 0758 85 67 50, no, 0758 67 85 52.
Naam. Irudie tena hiyo.
Narudia 0758 67 85 52. Nafikiri sasa niko sahihi.
Hakika.
Na unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel account zetu, kwa maana ukiandika Nyumba ya Tiba na Dua unapata masomo yote ambayo yanatoka Nyumba ya Tiba na Dua, na unakuwa ni mwanafamilia kama ukisubscribe. Mimi naitwa Rajab Mnakane, Sheikh Hamisi Suleiman alikuwepo hapa. Niseme asante sana, usiku uwe mwema. Leo nyuma ya kamera alisimama Wajina na Sheikh Hamisi Suleiman. Lakini huyu ni baba.
Ala.
Anaitwa Sheikh Suleiman.
Ya salam.
Asante sana. Bye bye.